Kumekuwa na dhana haswa kwa vijana wengi kwamba maisha mazuri yanapatikana huko ughaibuni, hatua inayosababisha vijana wengi kuamua kutafuta namna ya kwenda huko. Wanasema kupata kazi ni rahisi huko na si Afrika. Wanaona hakuna fursa za ajira. Je, hili lina ukweli gani? Salia hapo.
Maisha yanayoishi watu wa Marekani pale mjini New York, London au Paris ni tofauti na maisha ambayo vijana wengi wa Kiafrika tunaishi. Mfano hapa jijini Dar es Salaam, ukiangalia vijana wengi wa Kimarekani wanaonekana kwa maisha starehe, maisha safi. Kijana mdogo anakuwa na vitu vyote vya msingi, anaweza kawa na nyumba, anaweza kawa na gari, ana familia na akawa anafanya sehemu za starehe, tofauti na vijana wengi wa Kitanzania.
Vijana wengi wanatamani kwenda nje kwa sababu ya fursa ambazo zinapatikana nje. Mfano ukiangalia labda kwenye ishu ya ajira, hata kwenye ishu ya kusoma, unakuta watu wengi wanatamani kwenda nje kwa sababu kuna miundombinu ambayo imetengenezwa ni rafiki kwa ajili ya nini? Ya kazi mbalimbali.
Kwa muda mrefu jamii na hasa baadhi ya vijana wamekuwa na dhana hii kwamba maisha mazuri yapo ughaibuni. Wengi wamekuwa wakitumia njia tofauti za kufika huko, ziwe za salama ama za hatari. Wapo wanaokwenda kwa kujificha kwenye meli ama kuzamia, wengine kutumia nafasi za udhamini wa masomo wanazozipata, na njia ya kisasa inayopata umaarufu ni kutafuta wenza kwa njia ya mtandao, ili baada ya kufunga ndoa basi wanapata vibali vya kuishi huko bila vizuizi.
Ukiangalia vijana wengi wanakuwa na miemko katika umri fulani, sana sana umri wetu, hivyo wanataka kuwa na mafanikio ya haraka, ambapo wanaona wakienda nje au ughaibuni watakuwa na nafasi kubwa sana ya kufanikiwa kwa sababu kama hizo pesa, kupata pesa kwa njia tofauti tofauti au nafasi za kazi ambazo ni za ziada.
Ndoto yake ni kuishi ughaibuni, lakini kwa kuwa hakutaka kutaja jina lake wala kurekodiwa, anasema anatumia mitandao kutafuta mwenza, hii ikiwa ni njia rahisi kwake kufika ughaibuni na kuyatengeneza maisha yake. Wengi wanasema tatizo ni kukosekana kwa fursa, na ndiyo maana huamua kutimkia ughaibuni ili kusaka fursa zilizoko huko. Wanaongeza kuwa wapo wengi waliofanikiwa walipofika huko, na ndiyo maana wao wanasukumwa kwenda kujaribu bahati zao.
Baadhi ya watu ambao wamekuwa wakienda, marafiki zangu au baadhi ya watu ambao nawafahamu ambao wamefanikiwa kwenda, asilimia kubwa wanafanikiwa kwa sababu kwa kazi zingine ambazo zipo huku huku nchini kwetu zimekuwa zina pesa kidogo sana tofauti na nchi za wenzetu.
So kitu cha kwanza ambacho kipekee nadhani kinafanya vijana wa Kitanzania kuona maisha ya Ulaya ni bora zaidi kuliko Tanzania, cha kwanza ni uwepo wa fursa. Nchi za Ulaya nyingi zina fursa mbalimbali, so vijana wanaposikia fursa zilizopo kule na wao wanaweza kuzitendea kazi, wanakuwa na ule mwamko wa kusema twende tukatafute maisha kule tupate chochote tuweze kuishi. Lakini jambo la pili ni mazingira rafiki ya kufanya shughuli za kiuchumi au mazingira rafiki za kuonesha vipaji vyao.
Wahenga walinena, mkataa kwao ni mtumwa. Kijana, mafanikio unaweza kuyapata ukiwa nyumbani. Muhimu ni kujituma na kumakinika kwa kila shughuli unayoifanya.